Ambao wanavuta sigara. Sigara ni haramu. Sigara ni haramu. Na wala sigara sio makruh, sigara ni haramu. Maana watawasikia wanasema mimi Shafi. Tumwambia mtu mmoja kwamba kwa nini unavuta sigara, akasema mimi ni Shafi, sigara ni makruh. Hamna hiyo. Hamna hiyo kama sigara ni makruh na nini makruh. Sigara ni nini? Sigara, kuvuta sigara ni haramu. Ni haramu kwa nini? Kwa sababu unaharibu afya yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tulqu biaydikum ila madha? Ila tahluka. Msizitupe mikono yenu na nafsi zenu katika maangamivu. Haifai. Hii nafsi yako ndugu yangu Muislamu ni nafsi ambayo unatakiwa uitumie katika matumizi ambayo Allah amekuhalalishia. Haifai kuitumia katika mambo ya kuiharibu hii nafsi. La yajuzu an tuqi'a nafsaka mawqi'a alhalaka. Haifai kuiingiza nafsi yako sehemu ya maangamivu. Na ndio maana haifai kujilipua. Haifai. Haifai kujilipua. Yaani kuilipua nafsi yako. Haifai. Haifai kujilipua. Haifai kujiua. Kwa mfano mtu akaamua akaiua nafsi yake, akaona maisha yamekuwa magumu, akaona ngoja nijiue mimi. Haifai kujiua. La yajuzu an yaqtula nafsahu. Haifai. Kwa nini? Kwa sababu hii nafsi wewe huna mamlaka ya kuiua. Huna mamlaka. Aliyeiumba hii nafsi ndiye mwenye mamlaka ya kuja kuchukua nini? Kuchukua hiyo roho. Sasa wewe unaondoa uhai wako. Aliyokupa uhai hajataka. Haifai. Haifai mtu akakaa sehemu ya juu, akapanda kama ni juu ya paa la nyumba, akaanguka chini, akajiangua, akajirusha, au akatafuta kamba akajifunga, akajitia kitanzi ili ajiue mwenyewe. Haifai, la yajuzu. Haifai kujiua na wala haifai kumuua mwenzako. Haifai. Haifai kabisa. Na yule mwenye kujiua basi ataendelea kuadhibiwa katika moto kwa kila alichojiua nacho. Ukijiua kwa sumu utaendelea kujiua kwa sumu ukiwa katika finali jahannam. Ukijiua kwa upanga, kwa msumeno, kwa kitu chochote chenye ncha, utaendelea kujiua hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu asije akadhani kwamba amejiua kwamba anaenda kupumzika. Hakuna mapumziko kama hayo. Hamna mapumziko. Raitum kaifa ya mashaikh, hamna mapumziko. Unaenda huko, unaenda kuanza mapambano mengine, utaendelea kujiua, utaendelea kupata shida. Kwa hiyo wewe huna mamlaka ya kuua nafsi yako. Sasa mtu anayevuta sigara anakuwa anaiharibu nafsi yake taratibu, na madaktari wote wanabainisha kwamba sigara ni hatari kwa afya ya kila mtu, na wale wanaouza sigara wenyewe wakaandika kwamba kwenye hiyo sigara yenyewe imeandikwa kwamba ni hatari kwa nini? Kwa afya yako. Ni hatari kwa afya yako. Lakini mtu bado anavuta. Mtu anavuta sigara. Kuvuta sigara ni haramu. Kuvuta sigara ni haramu. Kuvuta sigara ni haramu kama uharamu wa pombe, kama uharamu wa nguruwe. Tumefahamiana na mashekhe wangu, ni haramu, bali yenyewe pia ni zaidi. Yenyewe ni nini? Ni zaidi. Unaidhuru nafsi yako ayuha al-akhi muslim. Kwa hiyo haifai kuvuta sigara, ni haramu. Ni haramu. Huna mamlaka ya kujiua na huna mamlaka ya kuharibu afya yako aliyokupa Allah, huna mamlaka hayo. Haifai. Miongoni mwa dharuriyati alislam, katika mambo ambayo ni muhimu mno katika Uislamu ni hifdhu madha? Hifdhu dini thumma nafs. Jambo la kwanza ni kuhifadhi dini ya Allah, na jambo la pili ni nini? Ni an-nafs, nafsi yako. Kwa hiyo haifai nafsi yako kuiangamiza, ndio maana Allah akatuzuia kwamba haifai mtu kuiua nafsi yako, wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, msiziue nafsi zenu, haifai. Allah akazuia kwamba haifai mtu kuiua nafsi yake, na vile vile Allah akazuia kwamba haifai mtu kuiua nafsi ya mwenzako. Haifai, haifai kuiua nafsi ya mwenzako. Ukiua nafsi ya mwenzako na wewe inabidi uawe. Ukiua nafsi ya mwenzako na wewe inabidi uawe. Mtawala inabidi asimamie hilo na yeye akukate panga. Kama ulivyomuua mwenzako na wewe pia uawe.
Hayo yote ni Uislamu unaweka mazingira kwa lengo la kuhifadhi nafsi za watu kwamba zisiharibike na zisiwekwe katika sehemu ya nini, sehemu ya kuangamia. Wala tulqu biaidikum ila madha, ila tahaluka, msiziweke nafsi zenu katika maangamivu. Sasa wale wote ambao wanavuta sigara, hii ni risala kwenu, risala kwa wanaovuta sigara. Zivuteni sigara, mnajua kama mnafanya jambo la haramu. Zivuteni sigara, mnajua kama mnaharibu afya zenu. Zivuteni sigara, mnajua kwamba mnamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, unauharibu mwili wako ambao Allah hataki uharibiwe. Kwa siku ya Kiyama utaulizwa, kwa nini uliuharibu mwili wako? Kwa nini mali yako uliitumia sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajakuidhinishia kuitumia? Sigara ni haramu, sigara ni haramu. Tayib. Kwa hiyo utakuta wale wanaovuta sigara, anakuja anavuta sigara afu anakuja msikitini, akisema Allahu akbar, ile harufu inafanyaje? Inatoka, anaanza kuuzi watu kwa sababu ya kuvuta kwake sigara. Ni haramu, sigara ni haramu. Hata wale ambao wanalima zao la tumbaku, wale ambao wanalima zao la tumbaku, ambao tumbaku inatengenezwa sigara kupitia tumbaku, si ndivyo? Haifai kumuuzia tumbaku yule ambaye unajua anatengeneza nini, anatengeneza sigara. Wa ila achana na hilo zao, lima mazao mengine ambayo si tumbaku. Ndio tumbaku, ndio naam, hilo zao achana nalo, zao hilo achana nalo. Yani unalima zao, wanunuzi wale ambao wanakuja kununua ndio ambao wanatengeneza sigara, achana nalo hilo zao. Lakini kama utalima ikawa kuna kazi nyingine, labda ikawa tumbaku inatengeneza simenti, si ndivyo? Inaweza ikawa inatengeneza labda simenti, au ikawa inatengeneza labda nini, inatengeneza labda vitu vingine ambavyo sio nini, sio kuvuta. Tumefahamiana hapo? Naam. Au inatengeneza labda gypsum au ni kadha na kadha, au inatengeneza vitu vingine ambavyo sio kuvuta nini, sio kuvuta sigara. Kama ni hivyo sawa, hapo utaruhusiwa kumuuzia mtu wa sampuli kama hiyo. Wa ila, ndugu yangu mkulima, achana na hili zao. Ndugu yangu mkulima, achana na hili zao. Lima zao ambalo unajua utamuuzia mtu ambao hakuna haramu. Nikiyasema haya maneno, mtu anaweza akasema kwamba sasa tutafanya nini? Dini yako kwanza, dini kwanza, iweke mbele dini yako. Wallahi lau kama maiti wangekuwa wanasema, wangetuambia kwamba wanakuta nini huko, lakini tunatosheka na yale aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wanaadhibiwa. Zama hizi tena watu dini wanaiweka nyuma, watu wanaiweka nyuma. Mfano wa watu kuiweka dini nyuma, mfano wa watu kuiweka dini nyuma na kuitanguliza dunia ni kama vile mtu ana usafiri wake. Mtu ana usafiri, ana basi, anaenda katika mwendo wake wa kidunia, akawa katika basi lake havipandishi vitu isipokuwa vile ambavyo vitamsaidia. Yani wewe una gari, katika hilo gari hutompandisha mtu, hakuna chochote kitakachopanda isipokuwa kile ambacho kina msaada na wewe. Ukaenda ukafika sehemu ukamkuta mwanamke mzuri, akakusimamisha kwa sababu ni mwanamke mzuri, ukasema panda. Si maana yake hiyo? Ukampandisha mwanamke mzuri. Huyu mwanamke atazaa, atakuwa na watoto, ndio manufaa, si ndivyo? Utastarehe naye. Kwa hiyo katika usafiri wako utakuwa na mwanamke na utakuwa na nani? Na watoto wako. Ukaenda ukasimamishwa na mali, mali ikasema simama, nataka lift niweke humo. Kwa sababu mali itakusaidia, utanunua vitu mbalimbali, utaiambia mali kwamba fanyaje, ingia. Si maana yake hiyo? Unasafiri, unaendelea hivyo hivyo, unaendesha, ukakutana na cheo, cheo kikakusimamisha, bwana, nataka na mimi twende pamoja. Ukasema hewallah, ukasema njoo nakuhitajia.
Na kuhitajia, kwa sababu mtu anahitajia vyeo vya nini? Vya duniani, awe rais au awe waziri au awe kadha, yote hivyo anahitajia, si ndio maana yake mashaka wangu? Vyote hivyo anavihitajia. Ukaendelea hivyo hivyo, ukakutana na kazi, ukasema kazi panda. Kwa hiyo vile vyote ambavyo unapanda, ukakutana na dini, kisha baadaye ukakutana na nini? Na dini. Dini ikasema na mimi nataka tuwe pamoja, ukiwa na cheo nitakusaidia kwenye cheo chako, nitakuongoza kwamba hicho cheo chako kitumie vipi, ukitumie katika maadili ya dini. Dini ikakwambia hiyo mali yako utaitumia katika kupitia maelekezo ya dini ya Allah. Hao watoto wako na mke wako mtaishi maisha ya nini? Ya dini ya Uislamu, na kila kitu chako nitakuongoza. Akasema dini, sitaki mambo ya masharti. Dini akawa ameikataa, akaiacha dini wapi? Nyuma, na usafiri ukaenda. Akaendelea kwenye safari yake ya maisha akiwa na cheo, akiwa na mke, akiwa na watoto, akiwa na nini, cheo, mali, akiwa na hivi vyeo vya duniani ambavyo amevipandisha katika usafiri wake. Kisha inafika time sasa, anakuja malakul mauti, malaika wa kuchukua roho anakuja, anasema bwana, muda wako umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo unatakiwa sasa usafiri kuelekea wapi? Akhera. Huu usafiri wako uliokuwa nao ambao ulikuwa umebeba cheo, mke, watoto na kadha na kadha, huu usafiri inabidi uache uendelee na safari, lakini wewe inabidi ustop hapa, inabidi usimame hapa katika mauti, kwenye kituo cha mauti hapa. Wewe inabidi usimame kwenye kituo cha nini? Cha umauti, kwa sababu sisi tunapita katika vituo. Al-ikhtisar, kituo cha kwanza ulikuwa ni manii, umekuja ukawa ni nini? Ni pande la damu, ukawa ni nyama kama iliyotafunwa tafunwa, ukawa ni binadamu, ukawa ni basharan sawia, si ndivyo? Ukawa binadamu, baadaye uko kwenye tumbo la mama yako sasa, ukahama ukaja kwenye kituo kingine. Kituo kipi hicho? Kituo cha duniani, ukazaliwa katika kituo cha duniani, ukakuwa katika zile marahili, ukaanza sasa msafara, ukawa na akili, ukaanza safari yako sasa. Ile safari sasa vitu ndio vinakuja hivyo, inakuja hiki kinasema twende pamoja, mali twende pamoja, nini, vitu vyote umepokea vya duniani, mali umepokea, watoto umepokea, mke umepokea, cheo umepokea, kila kitu umepokea. Dini ukasema mimi wewe dini sikutaki, wewe dini kaa nyuma huko, na nyuma yenyewe sio ndani ya usafiri, kaa huko, sitaki nini na wewe katika safari yangu ya maisha, sitaki wewe dini, sikutaki, sikutaki. Unapandisha vile vitu ambavyo ni nini, ambavyo sio dini, ambavyo vitakunufaisha katika maisha yako ya duniani. Sasa unafika kwenye kituo kingine, nacho ni kituo cha nini? Al-maut. Pale sasa katika ile safari yako ya maisha unafika kwenye kituo cha mauti, unaambiwa kwamba wewe inabidi stop, na hawa wengine waliokuwa katika gari yako ya maisha, ya mwenendo wa maisha, hawa wanaendelea na safari, wewe una stop hapa. Sasa ukishakufa unaulizwa huko na wale almalakani, unaulizwa na almalakani, nasalullah salamata wal afia. Wale malaika wawili wanakuuliza umekuja na nini? Malaika wanakuuliza umekuja na nini wewe mwamba? Umekuja na nini? Unasema nimekuja na cheo. Cheo sitaki, cheo hakitakiwi hapa. Niko na mali, mali haitakiwi, kwa sababu mali yenyewe asla hujaitoa fi sabilillah. Nilikuwa niko na nini? Na mke na watoto, hapa hatuwahitaji. Huko akhera, huko akhera hatuwahitaji watoto na mke hatuwahitaji. Kingine ulichokuja nacho, vyote vile ulivyoambatana navyo unavitaja, hakuna kitu kinachohitajika. Wanakuuliza, je, umekuja na dini? Man rabbuka? Hauna cha kusema. Wama dinuka? Hakuna, kwa sababu hujaipandisha katika nini? Katika ule msafara wa gari yako wa kimaisha, ukipandisha ukumpandisha Allah. Yani Allah ulimwacha nyuma, ambao ndio ad-dini.
Ambayo dini inamkusanya Allah, inamkusanya ar-Rasul, inamkusanya nini? Inakusanya dini al-Islam bil kamil, si ndivyo? Yaani maisha yako kuyajalia ni maisha ya Kiislamu. Sasa wanakuuliza, je, umekuja na dini? Unasema sikuja nayo. Mnaweza mkaniachia kidogo nikakimbia? Wanakuambia wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hatuwezi. Nimeiacha tu huko karibu, naweza nikakimbia haraka haraka. Hapana, dini uliiacha basi, halas halas, kwa sababu dini uliiacha ukaiona haina maana, ukaiacha nyuma, hukuipandisha katika gari la maisha yako. Kwa hiyo dini kwako haina nini? Haina thamani. Dini haina thamani. Kwa hiyo kitakachokupata yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atajua, lakini kwa kuacha dini utaingia motoni. Kwa hiyo Muislamu, dini iwe ndiyo ya kwanza kuipandisha katika mwenendo wa maisha yako, ipandishe kwanza dini. Kwa zama hizi tunazoishi, dini imewekwa nyuma, kama vile mtu anapokuwa anasafiri akawa watu wanawapandisha wale ambao anapandisha vitu ambavyo vitamsaidia katika maisha yake, akawa ameona kama dini haitomsaidia kabisa katika maisha yake, akaiacha nyuma, na hiyo dini haitomsaidia akhera. Kwa hiyo jambo la kwanza ni dini. Nafsi zetu zitaondoka, lakini dini ya Uislamu lazima isonge wapi? Lazima isonge mbele. Hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Tayib, anasema wa taqtiru suqufi al-aswaq, wa taqtiru sufufi madha? Hapa katika basal akasema illam yumkinuhu madha? Illam yumkinuhu izalatuhu, kama atakuwa ameshindwa kuondoa, kama atakuwa ameshindwa kuondoa.